Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Leo ni siku yenye kitita au kifurushi kilichosheheni maadhimisho mbalimbali. Ni sherehe ya cheo, ya hadhi, ya wadhifa wa Maria kama mama wa Mungu. Ni siku ya kwanza ya mwaka mpya 2025. Ni siku ya kumbukizi ya tohara ya Yesu baada ya kuzaliwa kwake. Ni siku ya kumbukizi ya jina takatifu la Yesu alilopewa siku kama ya leo, na jina ambalo lilitamkwa na malaika wakati malaika anampasha Mama Bikira Maria habari kuwa atamzaa mwana wa Mungu. Ni siku ya kusali na kuomba kwa ajili ya amani duniani. Ndugu zangu wapendwa, tukisukumwa na unyenyekevu wa mtoto Yesu na kwa msaada wa Maria mama wa Mungu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzetu walivyotangulia kwa wema wake, wema uliotupitisha katika mwaka uliopita na kutuingiza katika mwaka huu mpya. Lakini kwa upande mwingine basi tumtolee Mungu mwaka huu mpya tukijutia na kujisikitikia kwa makosa ya mwaka uliomalizika, na alafu tuziruhusu tabia zetu mbaya ziende zake zififie na mwaka uliopita, na juu yake tuifungue milango ya mioyo yetu kwa ajili ya tabia mpya ndani ya mwaka mpya. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu, umemwandalia mwanadamu thawabu za wokovu wa milele kwa njia ya kuzaa kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kutambua kwamba anatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mwanao aliye mkuu wa uzima, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Neno la Bwana.
Mungu na atufadhili na kutubariki. Na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mataifa na washangilie na waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Mungu na atufadhili na kutubariki. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atubariki sisi miisho yote ya dunia itamcha yeye. Mungu na atufadhili na kutubariki.
Na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mataifa na washangilie na waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Mungu na atufadhili na kutubariki. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Mungu na atufadhili na kutubariki. Mungu na atufadhili na kutubariki.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 mpaka ya 7. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama ni u mwana, basi u mlisi wa Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Shangilio.
Alisema zamani na baba zetu katika manabii sehemu na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili kadiri ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 aya ya 16 hadi 21. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, nimesema hapo awali, leo ni siku ya kwanza ya mwaka mpya. Ni siku ya kwanza ya mwaka mpya. Na mwaka huu mpya una nambari mpya ambayo lazima sasa tujaribu na kujitahidi kuikumbuka. Na hiyo ndio upekee wa mwaka mpya. Mwaka wetu huu tujaribu na kujitahidi kuikumbuka nambari hii 2025. Mtaniona kama mweu kwamba ninawalikeni kuikumbuka tarehe hii, lakini ninyi mnaweza kuwa weu ambao leo na kesho mtaandika kwenye kumbukumbu zenu tarehe na mwaka uliopita. Kwa hiyo ni vyema tukajaribu na kujitahidi kuikumbuka nambari hii, lakini tuikumbuke kipekee zaidi nambari hii kwa mwaka huu kwa kile ambacho tulikifanya siku ya Dominika, Dominika ya Familia Takatifu, uzinduzi wa mwaka mtakatifu wa Jubilei, uzinduzi wa hija katika mwaka huu mtakatifu, kuhiji tukiwa katika matumaini, na matumaini yetu tukiwa tumeyaweka kwa huyo aliyezaliwa, kwa Mama Bikira Maria. Tunafungua ukurasa mpya katika shajara mpya au katika kitabu kipya cha kumbukumbu za kila siku. Tunaiendea kalenda mpya. Lakini swali la msingi lingekuwa, je, sisi tunaweza pia kufanyika upya au tunabaki vile tulivyo wachovu na wachakavu kama tulivyokuwa mwaka uliopita, kama vile kalenda ya mwaka jana iliyochakaa na sasa kuachwa tu na kutupwa jalalani? Je, tunaweza kwa namna fulani kuwa wapya tena au kufanyika upya tena? Kwa kila mmoja wetu muda unapita au miaka inapita. Kifupi, kila mmoja wetu anazeeka kwa kila sekunde anayoipitia maishani. Hakuna hata mmoja wetu aliyekuwa kijana kama alivyokuwa siku alipozaliwa. Hata mtoto wa mwaka mmoja ni mzee, amezeeka kwa mwaka mmoja. Uzee unatukamata kiurahisi sana. Kila sekunde tunayoishi sisi tunaelekea uzee au tunakuwa wazee. Lakini katika kuzeeka huko kila siku bado tunaalikwa siku hii mpya ya mwaka mpya kufanyika wapya tena. Hata kama tunazeeka, hata kama tunakuwa watu wa zamani, bado siku ya leo hii tunaposherehekea umama wa Mungu kwa Bikira Maria na siku ya kwanza ya mwaka, bado tunaalikwa kufanyika wapya tena. Swali lingekuwa, je, kuna chemichemi yeyote au kisima chochote cha upya? Kuna chemichemi yoyote au kisima chochote cha uhai mpya? Kuna kisima chochote cha kujichotea ujana? Jibu lingekuwa ndio. Tunacho kisima cha upya ambacho ndicho kisima cha uhai, ndicho kisima cha ujana. Chemchemi au kisima hicho sio kingine isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Katika Mungu unabubujika upya. Katika Mungu unabubujika uhai mpya, na katika Mungu unabubujika ujana. Tukubali kuwa kuna Mungu, na Mungu ndiye anayeleta mambo mapya kwetu sisi kila siku. Hata kama tunazeeka, kila siku tunakuwa wapya kwa sababu Mungu yupo. Kadiri ya Mtakatifu Agustino, Mungu ni wa zamani milele, lakini pia Mungu ni mpya milele. Mungu ni wa zamani milele na Mungu ni mpya milele. Yeye ndiye chimbuko la upya, yeye ndiye chimbuko la uhai, yeye ndiye chimbuko la ujana. Inatupasa kurejea katika chimbuko au kisima hicho cha uhai usioisha na usio na ukomo, ukibubujika ubila mwisho, ukibubujika ubila ukomo. Yeye ambaye ni wakale milele sasa amezaliwa wakati huu, sasa amezaliwa wakati huu.
Wake yeye Bikira Maria aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Ndivyo tunavyosali katika kanuni ya imani, lakini pia ndivyo Paulo anavyoturejesha katika waraka wake leo kwa Wagalatia. Na kama mzaburi anavyotueleza, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tunakumbushwa kuwa Mungu huyo wa milele, Mungu ambaye ni wa zamani milele na ni mpya milele, nyakati zetu hizi amezaa mwana na yuko kati yetu, ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ni chemichemi au kisima cha upya wa milele. Ndio maana mwandishi wa waraka kwa Warumi anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ebrania 13:8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu aliyekuwa jana, ni Mungu aliye sasa, ni Mungu aliye kesho. Na huyo ndiye anayetupa upya katika maisha. Aliyezaliwa kwetu katika mazingira na tamaduni wetu, anatufanya sisi kuwa wapya. Ndiye kisima cha upya, kisima cha uhai, kisima cha ujana. Ndugu zangu wapendwa, wakati tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu katika hali na utu wa kibinadamu toka kwa mama yake Bikira Maria, tunakumbuka pia utambulisho wake wa milele. Utambulisho wa milele kama Mungu, nimeshaanza kudokeza huko nyuma. Tunasali katika kanuni ya imani, Mungu kutoka kwa Mungu, Mungu kweli toka kwa Mungu kweli, Baba milele, mzazi wa milele, anamzaa Yesu milele hata sasa. Maria anakuwa mama yake Yesu katika muda au wakati pale anapotoa mwili toka mwili wake Maria. Hivi Mama Maria anakuwa mama wa Yesu pale ambapo Yesu anatoa mwili katika mwili wake Mama Maria. Na kwa sababu hiyo tunaonja kuwa huru na kujiamini kumwita Maria mama wa Mungu. Hatujisikia aibu kumwita Maria mama wa Mungu. Cheo, wadhifa, wasifu au hadhi ya Mama Maria ambaye tunasherehekea leo hii, umama mtakatifu wa Mungu. Hatujisikia aibu. Tukipita hapa na pale, watatutizi, watatutania na kutucheka. Atakuwaje mwanadamu kuwa mama wa Mungu? Lakini unapotafakari kwa kina kutoka maandiko matakatifu na mapokeo matakatifu, huwezi kuacha kusema kuwa Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu, na hivi kubaki katika imani hiyo kwamba Mama Maria ni mama wa Mungu. Mama Maria alimbeba Mungu, Theotokos Kigiriki. Ndugu zangu wapendwa, cheo hicho au hadhi hiyo sio tu cheo au hadhi ya heshima au hadhi ya kutumikiwa na binadamu. Hapana, isipokuwa ni hadhi au ni cheo kile ambacho alibarikiwa kujaliwa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora wa nafsi yake, kwa sababu ya ubora wa haiba yake, toka kutungwa kwake tumboni mwa mama yake, toka kutungwa kwake tumboni mwa mama yake alijaa neema. Sababu ya ujazo wa neema kwake, huyu akatuzwa cheo, akatuzwa wadhifa, akatuzwa wasifu, heshima ya kuwa mama wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kati ya wanadamu wote Maria ndiye aliye karibu sana na Mungu kuliko viumbe vingine vyote. Maria ndiye aliye karibu sana na Mungu, karibu sana na chemichemi au kisima kile cha milele, kisima kile cha upya, kisima kile cha uhai, kisima kile cha ujana, kuliko yeyote. Alipokuwa ametungwa mimba tumboni mwa mama yake Ana, Maria alikuwa tayari amejaa neema. Kama binti aliyejiwa na kuletewa ujumbe mahususi na malaika wa Mungu, Maria alikuwa amejaa neema. Alivyomzaa mwana wake mtakatifu aliye juu, Maria alikuwa amejaa neema. Akiwa amesimama chini ya msalaba wa mwanaye, Maria alikuwa amejaa neema. Lakini hata baada ya litania sifa hizo, Na utukufu huo Maria hakujikwaa kwa majivuno hata mara moja. Maria hakujikwaa kwa majivuno. Angeweza kutamba sana sana kwa jinsi alivyoheshimika mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakutamba, hakujivuna. Maria amebaki kuwa mnyenyekevu na kielelezo chetu, kielelezo kwa kanisa zima la Mungu, kielelezo kwa kila mmoja wetu. Kwa sababu gani awe kielelezo kwetu? Kwa sababu Bwana yu pamoja naye. Pale mmoja anapokuwa na Bwana, huyu hawezi kujivuna, hawezi kutamba, kwa sababu anajua kwamba hayo niliyokuwa nayo si kwa sababu yangu binafsi, si kwa ujanja wangu binafsi, si kwa akili zangu, ni kwa sababu Bwana ndiye anayeniwezesha mimi niwe hivyo. Kutembea na Bwana, kuwa pamoja na Bwana. Lakini Bwana huyo yupo pamoja na kila mmoja wetu, hasa kwa kuzingatia kweli kuwa kila mmoja wetu anashiriki pia neema ya Roho Mtakatifu. Tumesikia katika somo lile la pili, Yesu baada ya kuzaliwa na Mama Maria, sisi tumeambukizwa uwana wa Mungu, na baada ya kuambukizwa uwana wa Mungu tumepewa Roho Mtakatifu, kama vile Mama Bikira Maria alivyoelekezewa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kumzaa mwana. Sisi kwa sababu ya kuwa warithi pamoja na huyo aliyezaliwa, tumeelekezewa pia neema ya Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa kwa Mama Maria. Na kwa hiyo kama tumeelekezewa neema ya Roho Mtakatifu, Bwana yu pamoja nasi. Tunatakiwa tutembee pamoja na Bwana. Kwa hiyo kila mmoja wetu anaalikwa kuielekea imani ile ile ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Imani gani? Imani ya kulikubali neno lile la kuwa kwa Yesu jamaa au ndugu wa kweli. Kulikubali neno hilo kwamba sisi ni jamaa au ndugu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, kaka, dada, mama, baba, ni ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 35, wakati Yesu yuko hekaluni na walipomwambia kuwa wazazi wako wanakutafuta, akaangalia umati ulioko mbele yake, akaangalia umati ulio mbele yake, akasema, wazazi na ndugu zangu ni akina nani? Wazazi na ndugu zangu ni akina nani? Akawaeleza kuwa ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Wale wanaofanya mapenzi ya Mungu ndiyo ndugu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo dada wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo akina kaka wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo akina baba wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, akina mama wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na Yesu mwenyewe wakati anazaliwa, Zaburi inamwelekeza Yesu kaja duniani kuyafanya mapenzi duniani. Tazama, nimekuja niyafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa ndugu wa kweli na jamaa wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo pale tunapofanya mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoishi kwa mtindo huu wa kuyatekeleza mapenzi ya Mungu, sisi tutawezaje kuto kufanyika tena leo kuwa wapya? Nini kitatuzuia sisi kufanyika upya, kuzaliwa upya tena leo? Sio tu kwa sekunde, na tena sio tu kwa leo iliyo siku ya mwaka mpya. Kumbe kila siku mpya, kila siku mpya lazima itukumbushe uwezekano ule wa ajabu ambao upo kwa kila mmoja wetu, uwezekano wa kuamka tena upya kila siku katika moyo na roho, ili tuweze kujazwa pia neema ya uhai mpya, neema ya utu mpya. Tunachodaiwa ni imani tu, ni kuamini tu. Kama Mama Maria, sisi pia tunabarikiwa katika kukiamini kile ambacho Bwana anakinena kwetu. Mwisho, ndugu zanguni, siku ya kwanza ya mwaka ni siku pia ya kusali kwa ajili ya kuombea amani duniani, ulimwengu mzima, na kwa namna pekee kwetu sisi wa Katoliki.
Leo ni siku ya kuombea amani duniani. Tunaposafiri kurejea nyuma maisha ya mwaka jana, tunang'amua mengi ambayo yamekuwa sababu ya vurugu ya amani, sababu ya vurugu ya utulivu, mengi mengi katika mwanga wa kidola, katika mwanga wa kisiasa na hata katika mwanga wa kikanisa. Tunaona mengi yametujili yanayovuruga amani, yanayovuruga utulivu, yanayovuruga mshikamano. Hilo ni ombi, lakini pia ni elekezo la Baba Mtakatifu kila mwaka siku ya leo kusali, kuomba kwa ajili ya amani, kwa ajili ya mshikamano, kwa ajili ya utulivu. Na ndivyo somo la kwanza linavyotuelekeza. Somo la kwanza ni sala ya kikuhani, kuomba amani, kuomba baraka, kuomba mafanikio mwanzoni mwa mwaka. Kadiri tunavyokumbuka mambo mengi katika ulimwengu wetu ambayo hayakwenda vyema au tulikuwa sababu ya uvunjivu wa amani na utulivu mwaka uliopita, tunamwomba Bwana atupatie amani yake. Tumwombe Bwana atupatie amani yake. Namna gani? Kwa kumruhusu yeye mwenyewe kuwa amani yetu, kumruhusu Yesu aliye amani kuwa amani yetu. Na hilo litawezekana tu pale tunapofungua milango yetu katika familia, pale tunapofungua mioyo yetu kila moja kumkaribisha Yesu aliye amani. Alafu tunakuwa sababu, tunakuwa wakala wa amani toka ngazi ya familia na kuendelea juu. Tusali pamoja na Maria Malkia wa Amani kwa ajili ya amani katika moyo wa kila binadamu, amani katika kila familia, amani katika kila mtaa, amani katika kila kijiji, amani katika kila taifa. Kwa namna pekee taifa letu ambalo kuanzia mwaka jana na sasa kuendelea mbele tunapitia kipindi ambacho kinahitaji utulivu, kinahitaji mshikamano, kinahitaji amani ya hali ya juu. Mungu ameletwa duniani, turuhusu ufalme wake wa amani utawale juu ya watu wote pasipo ubaguzi, na Roho wake Mtakatifu aje na afanye uso wa nchi uwe mpya. Tusali, tusali, tusali na kufanya kazi. Tusali, tusali, tufanye kazi. Tusali kana kwamba kila jambo linamtegemea Mungu peke yake, na tufanye kazi kana kwamba kila kitu kinatutegemea sisi. Sali kana kwamba kila jambo linamtegemea Mungu tu, na fanya kazi kana kwamba kila kitu kinakutegemea wewe tu. Na watakieni kila la heri na baraka na mafanikio katika mwaka huu mpya, na kwa namna pekee tutembee salama kama mahujaji katika matumaini mwaka huu mtakatifu 2025. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri kanuni ya imani, na tutakafikia sehemu ile ya mwilisho Bwana wetu Yesu Kristo, tutapiga tena goti, tutatafakari kwa kipindi, tutasali tukiwa tumepiga goti, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Alafu tutanyanyuka na kuendelea kusali kanuni ya imani. Na hayo niliyofundisha juu ya umama wa Mungu yasikilizeni, au asili ya Yesu ni Mungu, myatafakari tunaposali kanuni ya imani. Kanuni ya imani ni mapato ya kutafakari juu ya Mungu, umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtu, lakini pia juu ya utu wa Bwana wetu Yesu Kristo kutwaa mwili katika mwili wa Baba Bikira Maria na kukaa kati yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu Na kwa ajili ya wokovu wetu. Tupige goti. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Simama. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana namleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, mwanzoni mwa mwaka mpya yafaa kujiweka chini ya ulinzi wa Bikira Maria ambaye ni mama yetu, ambaye ni mama wa Mungu na mama yetu, anayeelewa shida na matatizo yetu ya kila siku. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba.
Na maombi yetu. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie viongozi wa kanisa kuleta haki, imani na amani hapa duniani. Bwana, maombi yetu. Twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwaonyeshe viongozi wa serikali njia ya kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa. Bwana, maombi yetu. Twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kristo, uwasaidie wote wanaochochea magomvi, fitina na vita kuacha ubaya wao. Bwana, maombi yetu. Twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu. Uwafariji na kuwatuliza wale wanaoteseka kwa sababu ya vita, dhuluma na ubaya wa wenzao. Bwana, maombi yetu. Usikie Bwana Patanishe wale wote waliofarakana na kugombana kwa sababu ya ubinafsi. Bwana, maombi yetu. Twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi. Utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani yetu, katika familia zetu, katika vijiji na katika taifa letu. Bwana, maombi yetu. Twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi. Uwaweke marehemu wetu mahali pa amani mbinguni. Bwana, maombi yetu. Twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu.
Kipekee kila mmoja amwelekezee.
Lini sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mkononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa yake. Ee Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kuyakamilisha. Utujalie ile sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu, tufurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika maadhimisho ya umama wa Bikira Maria mwenye heri. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa bikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu, na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Kwa hiyo tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu bila mwisho. Utukufu Kristo mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu, wa majeshi, E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na mimi mtumishi wako mkosefu nisiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki ya mitume.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa, ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Clement, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogon, Yohane na Paulo, Kosima na Damiano, na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake mwenye enzi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Watangaza kifo cha Bwana mpaka Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe razi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abel mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altari hii tujazwe na kila baraka na neema ya mbinguni.
Ee Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako, hasa hawa waliotangulia tunaoombea katika sadaka hii ya misa takatifu, wakiwa na ishara ya imani wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi ee Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, kwa njia yake unaunda daima mema yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike Tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Bwana, upendo wa Bwana na furaha ya Bwana kwa namna pekee katika fursa hii tunasherehekea umama mtakatifu wa Bikira Maria, lakini pia mwanzo wa mwaka. Tutakiane amani, tutakiane upendo, tutakiane furaha. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, usisaidie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Tamaa, ee Yesu, mkate wa mbingu na tamaa, uje kwangu leo zima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu, nitie imani.
Uje mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za uje mlango wako, uponye udhaifu wangu. Uje Yesu nami. Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupate uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu, wewe ni mwema kila wakati. Umewajalia watumishi wako hawa riziki kutoka katika kazi zao mbalimbali, yote wamepata kutoka kwako. Wameleta mbele yako shukrani zao za dhati kwa wema wako, wakitambua kuwa wewe ndiye asili ya upendo, wema na ukarimu. Umewajalia wanao fadhila ya upendo, wema na ukarimu. Tazama wanao hawa sasa wanaleta matoleo yao kwa moyo radhi, kama shukrani yao kwa baraka ulizowajalia. Wametekeleza kwa vitendo maelekezo yako unayotoa katika maandiko matakatifu, kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Tunakuomba Baba, uzibariki shukrani hizi na wazidishie baraka zako katika maisha yao. Bariki biashara zao ndogo ndogo na kubwa, kazi zao za shambani, kazi zao za viwandani, kazi zao za maofisini. Wabariki katika taasisi mbalimbali wanazokutumikia. Bariki familia zao, ulinde mali zao zisipatwe na maafa yoyote, na pia wakinge na hatari za kiroho dhidi ya mwovu Shetani, na ukafanye wepesi katika magumu yote watakayokumbana nayo katika maisha yao. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote, apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama, awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.